Hamjambo, hamjambo, hamjambo. Habari ya asubuhi, comrade wote. Nashukuru Mungu kwa kazi ya leo, kazi ya Dominico Wahed Bukurata Mbiji, wakati wa mafunguli ya Bakari. Namrekeshea shukrani kwa maoni yenu na kwa maongezi yenu, watu wa West Nalondo wote na watu wa Kabuchai. Mwanzo salamu zimfikie mjumbe wangu Bwana Majimbo Kalasinga. Hongera sana baba, hongera, hongera, hongera kabisa kwa kazi ambayo unafanya kwa Kabuchai na utetezi ambayo unasimama na mwananchi wa kawaida. Mungu akubariki. Umeleta mfano mzuri sana, uko na maoni mazuri kabisa, ulitunukiwa na Mwenyezi Mungu. Tunashukuru Mungu sana. Mungu alikupatia MP chiwe kweli kweli, tulipata mchumbe chiwe kweli kweli, kama watu wa Bumula vile walipata chiwe kweli kweli, Jack Wanami Wamboka. Kitu ya kwanza, Mr. Majimbo Kalasinga ni mtu wa hekima. Kitu ya pili, ana heshima zake. Kitu ya tatu, anachali mwananchi ya kawaida, wa kawaida. Kitu ya nne, anapenda constituency yake. Kitu ya tano, hataki kusikia mwananchi wake akidhulumiwa. Anakaa kama President Magufuli wa Tanzania, mchali wa wanyonge. Nakushukuru sana mzee wangu, Mungu akubariki na abariki familia yako na akuonekanie kabisa kwa mipango yako na njia zako, azidi kukuongeza miaka, uendelee kuongoza watu wa Kabuchai na uendelee kufufua watu wa Kabuchai. Vile vitu vingi walipofichwa huko nyuma nyuma, wewe ndio unavijua. Nashukuru sana, Mungu akubariki. Mimi naongea sasa hivi, nilikuwa nimepotea kidogo, shughuli ya pilika pilika hapa na pale. Sasa hivi tukiongea, hata saa hizi siko Kenya, lakini najua ya kwamba kesho ndaanza kuproceed safari yangu ya kuelekea huko Kenya. Sasa hivi tukiongea hivi ama nikitoa ujumbe, niko Mwanza, Dar es Salaam. Ndaanza safari kesho kwa kuelekea Kenya, nafikiri next week, kuanzia kesho, kesho kutwa, Jumatano hapo nitakuwa nimefika Western huko, niko katika jimbo la Bungoma County huko, nitembelee watu wangu wa Kabuchai, tusalamiane, tuongee machache, lakini namuomba kwa mwito wenu, namuomba kwa maoni yenu, kutafuta MCA mtarajiwa ni mimi Meshack, kwa majina naitwa Meshack Wanyonyi, mzaliwa wa Nangwe, ni kijana mdogo sana, yani hana neno, ila anataka kupigania wananchi wake, nataka kusimama na mwananchi wa kawaida. Huyu Meshack ni mtu wa kawaida tu, yani sio mtu wa kutisha tisha tu, ni mtu wa kawaida, popote unaweza mpata, popote mnaweza kaa muongee tu, yani mtu mwenye hana neno. Msione nikitoa sauti kubwa kubwa mseme ah, huyu naye vipi? Hapana, huyu ni ndingi wa kawaida tu yani.
Takuja tukae na nyinyi vijana, tukae nao tuongee, hata wamama pia hapo hivyo hivyo, wazee. Tutakaa tuongee, tupange mikakati. Serikali ni yenu, sio yangu, ila mimi nakuwa tu kama watchdog. Nyinyi mtanituma tu niende nimwangalie mali yenu, ila hiyo mali sio yangu. Ingekuwa yangu mi singemuomba, singefunua kinywa changu, nataka diwani msimame na mimi, la hasha. Yaani kumaanisha hiyo mali sio yangu, mimi ni mtumwa tu, lakini nataka nikuje mnipe masharti katika mali zenu, mseme tukikupeleka huko tunataka utufanyie hiki na hiki, hiki na hiki. Mimi nitasimama hapo, nitakuwa kitete na nyinyi kabisa. Mi sina neno, nitakuwa kitete kabisa kuchunga mali yenu. Ila MCA ukichukuliwa lazima ukuwe na uwajibu, hasa uko Nangwe. Haki ya Mungu wa mama wako shida katika maji, yaani maji inasingua kweli kweli. Ingekuwa jambo njema diwani mwenye yupo saizi angekuwa anachimba maji ama atengeneze marombani mingi. Hasa ukienda kuna rombani ingine huko ya mzee Julius Mang'eni, huyo ni babu wangu huyo. Haki ya Mungu hii anasingua kweli kweli, hawana maji kabisa. Yaani huko maji ni ya umaskini wa kutupa tu kweli kweli. Ukikuja kwa mzee mwingine Tifas Wangubo huko, yaani hiyo maji inawakejeli kweli kweli, haipo, inapotea mwezi wa 10, wanaanza kuenda kule ng'ambo Ndengelwa huko, ambapo sasa ukiangalia jamani, kwani wako na diwani kule Ndengelwa? Hii ni kitu rahisi tu, si hatunatoa mapeni yako, hiyo ni mapeni ya gava na gava ni wananchi, yaani mapeni ya wananchi. Wewe ila ni kuenda tu kutoa pesa na ukuje utengeneze maji. Maji ni uhai, maji ni kitu ya muhimu. Hata ukienda hospitali kama wewe ni mgonjwa, lazima kitu ya kwanza watatangulia maji wakuweke. Sa mbona watangulia maji? Hiyo maji ni muhimu. Haya, ukienda katika masomo, tekeleza tu hizi aibu ndogo ndogo ujiondolee. Hata ukiona mtoto ashafukuzwa shule, ah bwana, ambia mzazi wake, mimi na buku 2 hapo, dunge buku 2 hapo, harekeshe mtoto shule. Hiyo ndio ubayana na hiyo ndio uongozo mzuri. Na kiongozi lazima upate ushauri. Kiongozi lazima usikize wananchi. Wananchi ndio matajiri wako. Kama hawangekuwa wananchi wajitokeze, wewe haungekaa katika hiyo kiti ya udiwani. Lazima tukuwe na fikra, lazima ufikirie sana. Hata sasa mtu kama mimi nishaanza kujifikiria, nishaanza kuwaza na sijaingia county assembly. Ukienda mabarabara na ile maji, yani vitu viwili katika West Nalondo, hakuna kutanganyana, hiyo ni ukweli. Tangu Eric Wabang'ana atengeneze maji na mabarabara, ila barabara yenye imekuja ikalimwa, imelimwa na Mheshimiwa Majimbo Kalasinga. Kuna MCA barabara yenye amelima na hakuna maji yenye MCA ametengeza, na ambapo tuko na MCA kazi yake ni nini? Maji na barabara sio pesa yake, ni pesa ya mwananchi yenye anakatwa ushuru. Saizi hata ushuru naye imepanda 16%, yani wanakupika pesa mingi kweli kweli. Ufanye kazi usipofanya kazi, lazima ulipe ushuru kweli kweli. Sa mbona hutoi hiyo pesa ukuje ufanyie wananchi kile ambayo wanataka? Sa mbona hauwezi ukatoa pesa uje utengeneze barabara, ukuje utengeneze marombani, watu wakunywe maji wasikie raha? Wako na diwani chiwe kweli kweli. Nashukuru Mungu kwa kusikia mwito ya wananchi. Nashukuru Mungu kwa kusikia maoni ya wananchi. Ndakuja tukae Tuongee jambo moja mbili tatu, tuone kama itatusaidia. Ila nitasimama na nyinyi 2027, mkisimama na mimi munipeleke kwa county assembly, chochote mnapohitaji nitamfanyia. Hiyo mali siyo yangu, mimi ni mtumwa, munanituma huko. Ingekuwa kama mimi nina uwezo, singekuja kwa wananchi nianze kuomba mambo ya kura ya 2027. Ningekuwa tayari mimi ndaingia kule nifanye mambo yangu, lakini siwezi bila nyinyi, siwezi. Lazima nyinyi mnitume huko, mseme bwana, sisi tumekutuma hapa, nenda utushikie hivi na hivi na hivi, na tunataka utekeleze hivi na hivi na hivi. Lazima nitatekeleza, niko chini ya masharti yenu. Niko chini ya masharti yenu. Mimi nikiingia pale, mniambie Ndingi bwana, sisi Ndingi tunataka utufanyie hivi na hivi na hivi, nitakuwa tayari kusimama na nyinyi kwa kila jambo, nitakuwa tayari. Sa mbona niokope ama sa mbona nikatae? Mali ni yenu. Mimi ni watchdog. Mimi sina usemi, nyinyi ndio mna usemi kwa kunipa mwelekeo, mseme bwana, wewe tumekupatia hii barabara, tunataka ufanye hivi na hivi, ufanye hivi na hivi. Mimi nitaongea na mjumbe wangu, mjumbe naye anisikize, niongee na gavana, bwana, wananchi wangu wenye walinituma hapa, sasa nitakuwa naambia Zakaria, watu wangu wanataka hivi na hivi, na mimi sitaki aibu, lazima ni wautumie jinsi wanataka. Unaona bwana, hata ikiwa hizo mabarabara lazima nikuje nijieleze. Nikishajieleza kwenu nyinyi nanyi mseme bwana, tunataka hivi na hivi, vitu itakuwa sawa. Nashukuru Bwana Zakaria Barasa, huyo ndiyo gavana wa 2027. Hata sahizi msoee kumuita gavana, kwa maana huyo ndio yupo, hatuna gavana mwingine, ni huyo tu tumpatie. Huyo ni gavana wa kujali wanyonge, gavana anajali wazee, gavana anajali wamama, vijana, yaani wacha tupakawe na yeye. Yaani Zakaria amekuwa kama Magufuli, chuma ilikuwa inapika mnada ya Nzoia, lakini naye akaingilia hapa, akaona hao wauni hawa lazima niwatambue, na akatambua siri zote. Ndio Mswahili anasema mraukia rombani hupata maji maenge, yule uchelewa hupata maji matwana. Sasa Zakaria akaraukia hapo bwana, kapika chicho huku na huku, akasema hapa kuna wauni, ndiye akapasha habari kwa wananchi, kwa matajiri wao. Ndio tukajua uozo ulipotendeka Nzoia. Sasa huyo lazima tusimame naye, Majimbo lazima tusimame naye. Majimbo anapikwa vita kweli kweli, mpaka na ma MCA wake anapikwa vita kabisa, lakini Majimbo anakwambia mzee wangu, hata ukisubutu ukuje na independent saa 12 asubuhi umepita baba, hayo kiti ni yako na kuamini baba, lazima upite, tutakupigia kura mpaka ushangae. Na nikiwemo MCA Meshack Wanyonyi msaliwa wa Nangwe, lazima 2027 ndani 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 kwa debe. Shukran.